Kwa hiyo tuliamini wanazi approach zile mechi vizuri sana.
Yeah. Samatta ilikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanamuulizia sana baada ya kujumuishwa kwenye kikosi, lakini kuna namna ya kuonekana timu ambayo ilifika kule airport watu wakawa wanauliza Samatta yuko wapi, Samatta yuko wapi? Jana walimpost Taifa Stars page yao ambayo inaendeshwa na TFF walimposti Samatta, tukamuona kwamba Samatta tayari yupo kwenye kikosi. Uwepo wake kuelekea kwenda kuiface DR Congo na experience yake nzima ya ligi ya Congo, kuna kitu ambacho anaweza kuongeza?
Of course, on and off the pitch, yani regardless akacheza au asicheze.
Okay.
Ameshakuwa pale kwa muda mrefu, ashatungiwa mpaka nyimbo. Ukiachana na kuwa pale, amepita kwenye ligi mbalimbali duniani na ana experience na exposure ya kutosha pengine kuliko wachezaji wote ambao wako ndani ya kikosi cha timu ya taifa sasa, kwa sababu yeye ndo kazuura sehemu kubwa sana na amefanya wonders huko alikoenda. Kwa hiyo nafikiri kuwepo kwake haimaanishi kwamba ni lazima aanze kwenye mechi ya mpira wa miguu, lakini akiwepo tu on ama off the pitch, kuna kitu ambacho nakitoa calmness kwenye mechi kama zile, kwamba okay jamani, tutulie sasa vijana, mimi inawezekana nikaa niko bench, lakini hizi ni situation ambazo mnatakiwa kufanya moja mbili tatu. Najua mtu akiwa anakuelezea kitu ambacho yeye hajakipitia kunakuwa ni kuna ugumu fulani, ila mtu akiwa anakuelezea kitu ambacho amekipitia, nafikiri kunakuwa na uelewa zaidi. Lakini pia kama atapata nafasi ya kuanza, anaweza kuna kitu anaweza kakiofa. Yani Samatta mara nyingi amekuwa akitumika kama outball pale ambapo najua sisi mara, leo tunaweza kama tutacheza, nafikiri tutakuwa tunacheza kama second team kwenye hiyo mechi. Obvious tutakuwa tunataka mtu ambaye anaweza akafanya hold up play, yani mtu ambaye anaweza akafanya mali stick kule mbele, mali ikipigwa kule sio inarudi tunaanza kushambuliwa papo kwa hapo, no, mali ikipigwa inate mbele. Na nani ambaye anaweza akafanya hivyo kwa ubora mkubwa kwa sasa tofauti na Mbwana Ali Samatta? Tumekuwa tukifanya hivyo mara kadhaa. Nafikiri kama atapata nafasi, hicho ndo kitu ambacho anaweza kakiofa. Lakini pia good kwenye free kicks, he can score a goal. Experience yake ni kubwa sana. Kwa nafikiri on and off the pitch ana offer, na it's a good call kwangu nafikiri.
Okay.
Lakini I hope hii call sio kutokana na influence ya watu tu kutoka nje.
Ya watu wengine kutoka.
Walimu wao wamefanya analysis ya kutosha, akasema okay, kupitia hii michezo tulikuwa tunamhitaji Mbwana Ali Samatta.
Okay. Sawa. Updates zingine kuelekea kwenye mechi hii ya leo ya kwamba mchezaji Haji Mnoga bado hatujamuona kwenye kikosi akifanya mazoezi na timu ya taifa kuelekea mechi ya leo, ingawa kuwepo kwa jina lake kwenye ile listi ya wachezaji ambao waliitwa kujiunga na timu ya taifa. Haji Mnoga kumkosa kunaweza kuwa kuna effect yoyote kama atakuwa bado hajijiunga na kikosi mpaka leo hii?
Effect inaweza ikawepo lakini haitokuwa kubwa. Kila mtu ana mchango kwa taifa, hata ungeenda kuna kitu ungeadd, si ndio? Na imani wachezaji waliokuwepo, kwa sababu kwenye mechi iliyopita dhidi ya Guinea hakuwepo, si ndio? Na imani wale ambao wapo kuna kitu wanaweza waka add. Haji Mnoga alikuwepo kwenye mchezo dhidi ya Congo wa AFCON na kuna vitu aliviadd ambavyo mwingine asingeweza kuviadd, lakini unaweza kukosa mchezaji, ila kwa wale ambao uko nao ukaandaa approach nzuri na ukaenda ku approach mchezo na ukashinda. Na imani na wachezaji ambao wapo tuwatie moyo,